إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Anasema Allah tabarak wa taala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Hakika waumini, hakika waumini, suluhisheni undugu wenu na muogope Allah jalla jalaluhu ili mupate kurehemiwa.
Ni ndugu, ni ndugu.
Na kuregesha nyuma kidogo.
Naam,
Tayib, innamal mu'minuna ikhwa. Nataka kujua adhama, ukubwa wa undugu huu. Rudi nyuma kidogo kwenye aya tangulia, ndio utupe habari. Kuna chochote tunaweza kuvunja undugu wa Kiislamu? Bila bismillah.
ndugu zangu, hakuna kinachoweza kuvunja udugu wa Kiislamu, kwa sababu fungamano hili, udugu huu umeunganishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu ambacho amekiunganisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwenye uwezo wa kukivunja, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa. Kugongana kupo, kukinzana kupo, kupishana kupo, kukosana kupo, hata kupigana wakati mwingine kupo, hata kuuana kupo.
Na hata kuuana pia
Waislamu wawili wakipigana, udugu umekufa Sheikh Yusuf?
bado.
Udugu bado upo. Allah anasemaje katika sura hiyo ya Al-Hujurat? Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu,
Na endapo makundi mawili ya waumini iktatalu. So umesoma Masri ya Sheikh, ايش معنى iktatalu?
Allahu Akbar,
Wakiuana. Sababu makundi mawili yanapopigana malengo huwa ni nini? Kupapasana. Makundi mawili ya waumini yanapozozana wakapigana, malengo ni nini? Mwenyezi Mungu anasema wa in taifatani, endapo makundi mawili ya waumini wakapigana wakauana, iktatalu, Mwenyezi Mungu anasema fa aslihu bainahuma, fa aslihu, fanyeni sulh baina yao.
bainahum athbata lahum al-iman ma'a annahum iqtatalu.
Allahu akbar. Mungu amewathibitishia kwamba wao ni waumini pamoja na kwamba wamepigana. Na ndio maana yake baada ya hapo tu Mungu akasema innamal mu'minuna, hata wakafanya nini?
Ikhwa, hata wapigane
Wakapigana, wakazozana, wakatukana, wakauana, bado ni ndugu. Je, kipo kinachovunja undugu wa kiimani? Hakuna. Mada yetu leo ni umoja wetu ni nguvu yetu.
ndio